Balaa linaanzia ndani ya mlima mmoja mkubwa sana. Kuna mwamba anaitwa Leon akiwa amefungwa vyema na jeshi la watu wa Japani, na hapa walitaka kumuondoa maisha yake. Sijajua ana hatari gani huyu jamaa. Mashtaka yao ni kuwa jamaa alitega bomu lililopelekea kifo cha mkuu wa majeshi. Kitu hichi kiliwauma sana wa Japani. Jambo la kuchekesha ni kuwa wao wenyewe wamemfunga mwamba, lakini wanaonekana kuwa na hofu na wamekuja wengi kana kwamba huyu mtu ana hatari sijui ya namna gani hivi. Jamaa akajifungua kamba, ikasikika sauti, shambulia! Bila shaka mpenzi mtazamaji ushaelewa kwa nini kikundi cha Japani kiliambatana katika kuja kumshambulia huyu jamaa. Ni hatari na ni balaa na nusu. Wakati Japani wanafanya haya kama mashambulizi, yeye kwake alikuwa anafanya kama mchezo. E bwana we, waliweza kuchezea risasi wote kwa pamoja na mwisho wa siku akabakia mmoja tu mwanajeshi mpole. Akamwazima bega na bunduki na kumwomba kufanya mchezo wa shabaha, yaani kutumia bega la huyu Mjapani, yeye akatumia kulengea shabaha kupiga sigara ya mwenzake aliyekuwa mbali kidogo na eneo lake. Eti he, huyu mwanajeshi mbona mzembe sana? We kuweza. Huyu mwamba anaitwa Lilang, ni rafiki wa karibu sana na Seyong. Hawa ni mbwa mwitu wa kale sana. Zaidi ya miaka 1300 wamekuwepo duniani. Silaha nzito za vita zinazotumiwa na wanadamu katika kuiondoa maisha, wao hutumia katika kucheza michezo ya kujificha. Angalia makombola yanavyotupwa. Wao hapa ni mchezo tu bwana. Kaka, nilipe sigara yangu bwana. Hii ilikuwa ni introduction safi ya movie yetu, na movie yetu ndio kwanza inakwenda kuanza. Hivi kuna mtu ana roho mbaya kiasi cha kumshinda shetani? Yaani mpaka dakika hii bado hujaona sababu ya kusubscribe channel yetu. Hebu gusa alama ya like na kugusa alama ya subscribe ili twende pamoja katika safari hii. Liang na Seyong hawa wote wameishi duniani kwa muda mrefu na hawa ni kaka na dogo. Sasa wamepambana kwa muda mrefu na kupiga vita nyingi sana hapa duniani, lakini mwisho wa siku mdogo mtu alikuja akafariki na kaka akafariki. Na baada ya muda mrefu sana wakaja kuzaliwa tena katika dunia. Sasa bahati mbaya ni kwamba akazaliwa kaka na dogo hakuzaliwa, kitu ambacho kaka kinamliza mwamba kila siku katika maisha yake. Akamfuata malaika wa kifo ambaye wakati mwingi huwa ndo anaamuru maisha yao kurudi duniani, na akamwambia kuwa kwa nini mdogo wangu bado hajazaliwa duniani mpaka sasa? Lakini huyu malaika mtoa roho anayefahamika kwa jina la Taluipa akasema kuwa mdogo wako hawezi kurudi duniani kwa sasa kwa sababu aliua watu wengi bila hatia, hivyo kurudi kwake ni ngumu sana. Lakini kaka mtu akasema kuwa endapo akimrudisha mdogo wake basi atafanya jambo lolote lile. Malaika mtoa roho akasema sawa, lakini kwa sharti moja tu, kama utakubali kuwa mbwa mwitu mwenye mikia 9 basi nitakuruhusu wewe kumrudisha mdogo wako. Mwamba akawa amekubali. Sasa jamaa akasaini mkataba na kuwa mbwa mwitu mwenye mikia 9. Utaelewa mbele kwa nini huyu jamaa alisaini mkataba huu na tafsiri ya kuwa mbwa mwitu mwenye mikia 9 ina maana gani. Sasa malaika mtoa roho anayefahamika kama Tailupa ana mume wake ambaye wakati mwingi wanasaidiana katika kazi zao. Akabidi kumfuata mwamba na kumwambia kuwa kuna mtu ambaye anavalia maski ameweza kuiba jiwe kubwa sana linaloitwa Guardian Stone, na akamwambia kuwa jiwe hili la Guardian Stone ni la muhimu sana, kwani endapo likawa limeibiwa lina athari kubwa sana katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Hivyo ni vyema likatafutwa haraka sana na kurudi katika eneo lake husika ili kuweka mambo kuwa sawa. Lakini pia huyu mama Tailupa alimkabidhi kifaa ambacho aliamini kwamba kama akisafiri mwaka 1938 huenda atamgundua huyu mtu aliyekuwa akivalia maski ni nani, kwa sababu hili ni tukio analifanya kwa mara ya pili tena. Mwaka 1938 wakati nchi ya Korea iko mikononi mwa Wajapani, huyu jamaa mwenye maski alishawahi kuonekana na alikuwa ni adui mkubwa sana wa Mwamba Lee, na hapa alimfukuzia sana jamaa, alikimbia umbali mrefu sana, alimkimbiza na mwisho wa siku akafanikiwa kumshambulia. Lakini hapa tunaonyesha kuna mwanamke mmoja alikuwa akikabidhiwa begi ambalo ndani yake kulikuwa kuna bomu. Basi Wajapani walipopata taarifa kuwa kuna mwanamke ana bomu na alikuwa akipita maeneo haya, ikabidi kuwahi sana haraka na kufika maeneo hayo. Sasa kumbuka kwamba Mwamba Lee tayari yuko katika dunia hii na anamfukuza mtu aliyekuwa ameiba ile Guardian Stone. Wakiwa hapa Guardian Stone ikawa imeanguka, lakini yule mwanamke mwenye bomu naye akawa anafanya malipuzi yake. Bomu likawa limelipuka, lakini kwa bahati mbaya yule mtuhumiwa ndiye alienda kuchukua ile Guardian Stone na kuweza kukimbia nayo. Mwamba Lee alikuwa akishuhudia tukio hili. Jamaa hakukata tamaa, akaendelea kumkimbiza mtu aliyekuwa amevalia mask mpaka huko katika maeneo ya milima, na alipoweza kuingia ndani, bahati mbaya akaja kustaajabu kwamba kumbe ni mdogo wake Lilang ndiye aliyekuwa ameiba lile jiwe la Guardian Stone. Akamkumbatia haraka sana huku akiwa amefurahi, lakini mdogo wake hakuonesha kabisa moyo wa kufurahia kukutana na kaka yake. Ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Kaka mtu kabla ya kutaka kujua nini kilichokuwa kikiendelea kuhusiana na ile Guardian Stone, kwanza walipata chakula kwa pamoja na huku akapeana kinywaji, lakini kumbe mdogo mtu alikuwa amemwekea kaka yake sumu bana. Leon akanywa sumu na madhara akaanza kuonekana pale pale. Aliumia sana kwa kuona kwamba Lilang mdogo wake ndiye anayemfanyia tukio hilo. Huku mbele tunaonyeshwa yule mwanamke aliyekuwa amefanya malipuzi ya bomu akiwa anafukuzwa kweli kweli, na huku risasi zikiwa zinaendelea kutinima, na bibie anaitwa Eun Ho. Nakumbusha tu kwamba Leon amesafiri kurudi mwaka 1938, lakini kinachoendelea ni kwamba kina uhalisia kabisa, na kweli wakafanikiwa kumpiga bibie risasi. Sasa wakati wa kuanguka akamwangukia jamaa mmoja hivi. Hawa jamaa walipofika eneo hili wakaanza kumshambulia bibie pamoja na huyu jamaa asiyekuwa na kosa lolote lile. Sasa jamaa aliponyanyuka akasema kuwa muwe makini na moto, na kweli ule moto ukaanza kuwapanda wale jamaa, wakajikuta kuwa wanawaka moto. Huyu jamaa anaitwa Cheon Miyong.
Huyu jamaa anachokizungumza ndicho ambacho kinakupata. Kiufupi ni kwamba walikuwa wameyakoroga sana kuanza kumshambulia mtu asiyekuwa na makosa na huku wakiwa hawamjui kabisa. Akamchukua bibie na kumtibia majeraha yake. Sasa baadaye tunaonyeshwa sini nyingine na Hama na kutuonyesha kwamba Seon akiwa yuko katika eneo hili la maficho. Sasa hii ndio sini ilivyokuwa inaanzia. Kumbe hapa jamaa ndipo alipokuja kuamkia mara baada ya kunywesha sumu na mdogo wake. Sasa kwa nini jamaa kando anahisiwa kwamba yeye ndo alifanya malipuzi ya bomu ikiwa wote tunafahamu kwamba ni mwanamke yule aliyekuwa amelipua bomu na ndiye aliyekuwa anafuatiliwa na hawa Japan? Baadaye Mwamba Liang akiwa ameshika upanga akamfuata mdogo wake na wakafanya mapigano makubwa sana, lakini mwisho wa siku akaamua kuachilia upanga, kitu ambacho kikamwacha Lilang akiwa anashangaa kwamba kwa nini kaka ameangusha upanga na hahitaji kabisa kupambana, ikiwa nimeweza kumsingizia alafu tena bado napambana naye kwa nini? Akamwambia nakupenda mdogo wangu na ndio sababu nilikuja kutafuta, lakini kama umebadilika na kuamua kuifuata njia hii, basi mimi nikutakie maisha mema. Kaka mtu akawa ameondoka na hakutaka vita kabisa na mdogo wake. Lakini wakati anaondoka akagundua kwamba kuna mtu alikuwa amevaa maski, akaenda akampiga upanga mdogo wake. Haraka sana akamkimbilia mdogo wake na kumbeba na kumtoa katika eneo hilo ili aweze kumtibia. Akiwa amemlaza mdogo wake katika chumba cha maficho, hapa akaanza kufanya utafiti ni kwa namna gani atamtibia. Lakini kuna mtaalamu mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa miujiza na akaamini kwamba huyu mtu anaweza akamtibia mdogo wake. Alipofika na kumuomba msaada, lakini mwamba akasema kuwa naweza nikamtibia mdogo wako, lakini katika masharti yafuatayo. Nahitaji uniletee upanga mmoja maarufu sana. Upanga huu umekuwa ukitafutwa kwa muda mrefu sana, na kama utafanikiwa kuniletea upanga huo, basi nitamtibia mdogo wako na aweze kurudi hai tena. Baada ya mazungumzo hayo, inachosubiriwa ni utekelezaji tu wa uletwaji wa huo upanga. Lakini tukirudi katika chumba alichokuwa amelala Lilang, leo akajihisi ameamka. Sasa tujaona kama masharti ya kuleta upanga yametimia au bado. Lakini ajabu ni kuwa aliamka katika mfumo wa nafsi, akajikuta kila anachokigusa hawezi kukishika. Mwisho wa siku akamkuta mpaka kaka yake anajaribu kumuita, lakini kaka yake hawezi kuitika, hamsikii kabisa yani. Akiwa katika chumba cha mdogo wake akamwapia na kusema kwamba nitahakikisha natafuta msaada na wewe uweze kurudia katika mwili wako na upone tena. Basi mwisho wa siku mwamba akaondoka na kwenda kuiba upanga huu mahali ambapo ulikuwa unapatikanika. Haikuwa rahisi sana kupata upanga huu. Hasa hii mwaka 1938 alikuwa mlinzi mkuu wa ule upanga, alikuwa yeye mwenyewe Liang. Sasa amekwenda kujibia mwenyewe, na aliposhtuka akaja kujitazama na kugundua kwamba alikuwa anajibia, kitu ambacho kikabaki kinamshangaza huyu jamaa. Mbona huyu jamaa ninafanana naye sana? Sasa akatumia fursa hii ya kuendelea kujishangaa. Mwisho wa siku akakimbia na ule upanga na kwenda kupeleka sehemu husika ambapo ulikuwa unahitajika ili mdogo wake aweze kutengenezewa tiba. So kiufupi ni kwamba Liang alijibia mwenyewe upanga ili mdogo wake aweze kuwa hai. Haikuwa rahisi kiasi hicho kuiba upanga ule. Mwisho wa siku mwamba akawa amejitokeza mbele na hapa ulipigwa mkono wa kiume. Sasa hatua za awali ilionekana kama Liang wa dunia sasa hivi ni kama alikuwa na uwezo wa kumshinda yule Liang wa zamani, lakini kumbe ilikuwa ni zuga tu. Liang wa zamani alikuwa na nguvu zaidi na akaweza kumshinda mwamba. Kabla mwamba hajapoteza maisha, akachukua simu yake ya smartphone na hapa akamuonesha picha ya mpenzi wake na kumwambia kwamba anapatikana katika dunia ya sasa. Hasa kwa sababu hawa wote wanajuana, ni kwamba huyu ni yeye na yeye ndio anayejijua kwamba ana udhaifu gani. Akachukua ile smartphone na kuanza kuitazama ile picha. Akawa busy sana kumtazama huyu mwanamke. Mwamba akasafiri moja kwa moja kupeleka upanga, lakini alipofika hapa sehemu ambayo anatakiwa akabidhishe upanga, akagundua kwamba yule anatakiwa kumkabidhi upanga kumbe ana tabia ya kunyonya nafsi za watu ili aendelee kuwa kijana na handsome zaidi. Sasa hapa akaona huyu ni ujinga kabisa, hawezi akampatia upanga mtu mwenye tabia mbovu kama huyu ili aweze akamtibia mdogo wake. Na alikuja kugundua kuwa hata nafsi ya mdogo wake tayari ilikuwa imemezwa na ujamaa. Pindi alipokuwa ameenda kufuatilia upanga, tayari mdogo wake alikuwa amenyonywa nafsi yake na mwamba akaendelea kubakia kuwa kijana. Basi ikabidi kupigwa mkono wa maana na akatumia upanga ule kwenda kumzuru huyu mwamba. Na alipomzuru tu, basi jamaa nafsi zote zikarudi, hata nafsi ya mdogo wake nayo ikarudi katika ule mwili. Sasa kwa sababu muda wa kuingia katika dunia hii ulikuwa umepita, muda ukawa umefungwa. Kwa mwamba Liang kurudi katika dunia sasa hivi ikawa ni kipengele kizito sana. Ikabidi kumfuata malaika mtoa roho wa mwaka 1938 akimuomba namna gani anaweza karudi katika dunia hii, lakini huyu malaika akamwambia kuwa kwa sababu njia ya kwanza imekushinda, unatakiwa utafute tunda la dhahabu ambayo inapatikana kwa wanajeshi wa Kijapani. Tunda hilo utakapolipata na mara bado utakapolitumia tu utarudi katika dunia yako ya mwaka 2023. Mwamba akashukuru sana na kusema kuwa atalifanyia jambo hilo kazi. Akiwa ndani ya treni akaanza kufanya michakato yake ya kuweza kulipata tunda hilo la dhahabu ili aweze kurudi katika dunia sasa hivi, na akamweleza kabisa Liang kwamba ana mpango wa kurudi katika dunia ya sasa. Basi wakaanza kushirikiana kufanya mambo yao ili waweze kurejea katika dunia hii ya sasa hivi ya mwaka 2023 na kuendelea. Sasa kumbe hilo tunda la dhahabu lilikuwa katika mikono ya huyu bibi anayefahamika kama Hanjung, na wakati mwingi alikuwa anampenda sana Mwamba Lee. Sasa siku ya leo akaona anaweza akatumia mwanya huo wa mwamba kulitafuta hilo tunda ili aweze kushiriki naye penzi. Sasa je, ataweza kushiriki penzi na huyu jamaa ili aweze kupatiwa tunda la dhahabu aweze kurudi katika dunia ya sasa hivi, au mwamba atakataa? Kutana katika sehemu ya pili ya recap yetu, naamini kwamba utakwenda kuipenda zaidi. Alafu kubwa zaidi, unajua kwamba ukijiunga Katika grupu letu kwa malipo ya shilingi 10,000 unapata kila siku movie kama hizi kali zilizotafsiriwa vyema na madj wakali kutokea nchini Tanzania. Lakini hata mimi ni mmoja kati ya madj ambao nazifanyia kazi hizi bana. Hakikisha tu kwamba unajiunga ndani ya grupu letu sasa hivi kupitia nambari ya simu ya 0622113984, nambari yangu ya WhatsApp. Lakini pia unaweza kufanya malipo kupitia nambari ya M-Pesa ya 0745720452. Alafu utakapojiunga ndani ya grupu letu, vigongo kama hivi vikali na vizito unavipata kila siku kwa siku 30 kutoka siku uliyojiunga.